Naam, Julai 28, 2025. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa pa Icon TV. Nipo na katibu mwenezi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kwa upande wa Zanzibar, anaitwa Hamisi Mbeto. Amekubali kukaa na sisi kwenye exclusive interview na tuna mengi mazuri pia tunakwenda kuzungumza naye. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Naendeleaje?
Safi tu. Naona jina zuri Icon.
Tumefurahi kukuona.
Na mimi furahi pia kukutana na nyie.
Okay. Tume ya Uchaguzi, tuanze haraka. Najua tuna mambo mengi pia. Tume ya Uchaguzi ya Taifa ya Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa tayari imeshatangaza ratiba maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, Oktoba 25. I mean Oktoba 25, 28, nani, yani kwa maana kwamba kampeni zinaanza tarehe 28, uchaguzi Oktoba 25. Ehe, Agasti na
Agasti 28 kampeni zinaanza. Uchaguzi tarehe ambayo iko kwenye sheria ni tarehe 25 Oktoba. Ndo siku ya uchaguzi.
Okay. Chama cha Mapinduzi CCM kwa upande wa Zanzibar, wewe ndiye msemaji wake na tunahitaji pia kusikia mmejiandaje. Tunaifahamu Zanzibar ilivyo kwa miaka yote, siasa za Zanzibar tumezisikia jinsi ambavyo zilivyo, tumeziona, tumeona tangu kipindi Maalim Seif yupo, kipindi cha CUF, umetoka hapo tumekuja kushuhudia sasa hivi mpo na ACT Wazalendo pia na CUF pia wapo pia umo ndani. Nataka kujua kwa ujumla chama cha ACT Wazalendo wanakwenda na makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar, unadhani uchaguzi utakuwaje?
Kwa kweli kama kuna kipindi ambacho uchaguzi wa Zanzibar utakuwa mwepesi na rahisi sana ni mwaka huu. Kwa sababu kwamba kwanza tuna mgombea mzuri Dr.
Kwa nini?
Mwinyi, lakini la pili utekelezaji wa ilani pamoja na ahadi za rais zimefanyika kwa 100%, ambapo wananchi wote ambapo wanaziona. Ndio maana Dr. Mwinyi katika falsafa yake yeye alikuwa anasema kwamba vitendo vina sauti zaidi kuliko maneno. Kwa maana kwanza tuna mgombea mzuri, lakini pili wenzetu wana mgombea dhaifu. Mgombea wao wenyewe tangu harakati hizi zilipoanza mama vingi Zanzibar hajawahi kuiunga mkono sikafu si ACT hata siku moja. Kwa mfano niliwahi kusema na juzi nyenyewe mmethibitisha kama waandishi, is the first time miaka yote tangu 95 nchi yetu tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi hajawahi kupiga kura. Maana yake ni nini? Hajawahi kumchagua hata huyo alikuwa anamteua marais wote waliopita, lakini hajawahi kumchagua hata huyo Seif Sharif ambaye yeye anasema anamuunga mkono. Na ukumbuke kwamba zamani ilikuwa winners take all, tulikuwa tuhesabu kwa majority labda nini. Wewe ukipata ukishinda hata kwa kura moja unakuwa mshindi. Can you imagine? Ingelikuwa kipindi kile Othman Masoud anapiga kura na mchagua Seif Sharif, na ilikuwa inaonekana kura za kipindi kile CCM inapata 51%, inapata asilimia 50.8 ngapi. Ingelikuwa yeye angemchagua Seif Sharif, singekuwa mengine. Kwa maana tuna mgombea ambaye yeye mwenyewe hajawahi kuuamini upinzani wakati wote akiwa serikalini. Na unakumbuka kwamba Othman Masoud amewahi kuwa katibu mkuu, amewahi kuwa mkurugenzi DPP wa mashtaka, amewahi kuwa mwanasheria mkuu 2010 wakati tulipoanza serikali ya mwanzo jini hiyo. Kwa maana yeye mwenyewe wanachama wenyewe wa ACT Wazalendo hawamuamini, kwa sababu yeye mwenyewe mpaka Seif Sharif anakufa hajawahi kumuunga mkono kwenye chaguzi zote. Kwa maana kwanza tuna mgombea dhaifu wa ACT, si mwanasiasa, lakini hajawahi hata siku moja akasimama akaelezea yeye kwa upande wake atawafanyia nini Wazanzibari. Yeye akisimama analalamika tu, sijui ufisadi, Mwinyi hapa si kwao, sijui walaji. Wazanzibari na Watanzania wanataka kusikia kutoka kwako wewe, ambayo wanatarajia pindipo ukishinda utakuwa rais, utafanya nini? Dr. Mwinyi kasema tutaimarisha miundombinu, mnaiona inajengwa kuanzia mabarabara, tutaimarisha bandari, mnaona sasa tuna bandari kubwa 4 zinajengwa. Tuna multi-purpose port ambayo bandari kubwa Afrika Mashariki hakuna, ina urefu wa maili 1.5 ambayo tunaita multi-purpose port, iko kule Mangapwani na Bumbwini. Anajenga bandari nyingine hapa tunaita Maruhubi, tunaita ferry boat pamoja na cargo ambayo itakuwa amazing kwa boti hizi ferry boat ambazo zinakuja zake huko Dar es Salaam, zinakwenda Pemba, zinaenda Mombasa na Tanga. Dr. Mwinyi anajenga bandari nyingine kubwa mbili Za kisasa kule Pemba. Kuna multipurpose bandari ambayo yuko Wete, ambayo tayari fedha zimeshapatikana kutoka kwa Korea, lakini ameshamaliza kujenga bandari kule kule nyingine kaskazini inaitwa bandari ya Shumba mjini. Unajua kisiwa cha Pemba kiko karibu na Mombasa na Tanga. Kwa maana hiyo, hayo ndio Dr. Mwinyi anaposema anajenga mashule mnayaona, anaposema anajenga viwanja vya mipira mnayaona, akisema anajenga nyumba za kisasa za kuishi Wazanzibari kwenye makazi bora kama sera ya mwanzo wa Mzee Karume, mnayaona ujenzi wa nyumba. Tuna ujenzi wa nyumba pale kwa Mchina Mwanzo, tuna ujenzi wa nyumba Chumbuni zaidi nyumba 5,000, tuna ujenzi wa nyumba zaidi ya 4,000 pale Kisakasaka, tuna ujenzi wa nyumba zaidi ya 5,000 pale Dimani, tuna zaidi ya nyumba za 5,000 Pemba, kwa maana maeneo Furaha, Mfikiwa pamoja na Micheweni. Sasa unapoona Rais Mwinyi akizungumza, anazungumza maendeleo ya Wazanzibari. Ukimwona Rais Mwinyi anazungumza, anazungumza Zanzibar kuitoa ilipo kuwa ni hub ya biashara na uwekezaji. Kwa taarifa yako, Zanzibar imekuwa ndio kiwanja cha mwanzo Afrika Mashariki na Kati kinapokea ndege nyingi kuliko hata JK hapa Mwalimu Nyerere. Sisi pale tunapokea ndege kwa siku zaidi ya ndege 45, kwa maana charter flight, private jet, domestic flight, ndege kubwa zote za kimataifa ambazo zina increase uongezeko la watalii wengi. Ndio maana kiwanja cha ndege cha Zanzibar kimekuwa kiwanja cha kwanza kupata tunzo Afrika ambayo kina huduma bora na kinapitiwa na wageni wengi. Na sasa hivi tunamaliza terminal nyingine tu pale ambayo tutaongeza kwa mwaka tunaweza kuhudumia abiria zaidi ya milioni 3 na kitu.
Haya ndio yote anafanya na Rais.
Na yote anafanywa na Rais Mwinyi. Na nitakualikeni mfanye ziara, na nitakualikeni, nalisema mkaone ile miradi, si kama nazungumza kama porojo, kama mweneza anapiga debe, ambapo yupo maskuli. Dr. Mwinyi kwenye ilani tumwambia tujenge skuli 10 tu za G+3, anajenga skuli 61 ambayo hayo ni magorofa ya G+3. Leo mtoto wa Zanzibar mkutu akakaa chini, wala kukaa darasa halina AC, halina tiles au tarazo. Leo watoto wa Zanzibar wana lebo 4. Shule anasoma kwa msingi ana lebo 4. Ana lebo ya chemistry, kwa maana na biology, kuna lebo ya physics, lakini kuna lebo ya IT, ICT kwa maana ya computer room. Leo mtoto wa Zanzibar anaweza kusoma masomo hata Marekani, anaunganishwa kwenye mkongo wa taifa. Kwa maana hiyo haya hayajapata kutokea. Haya yanafanyika wakati wa Dr. Mwinyi. Leo Zanzibar, kwa taarifa yako, hakuna mtoto anayefaulu kwenda chuo kikuu akakosa mkopo, uwe science uwe art. Dr. Mwinyi amefanya zaidi, si kwenye degree tu, anatoa mkopo pako kwa level ya diploma. Umeona wapi hiyo? Sasa Wazanzibar wanataka kusikia Sio maneno, na haya yapo yamefanyika, na nitakupa details.
Haya sio maneno, yanafanyika.
Wauliza wewe mwandishi wa habari, fanya utafiti. Ndio kwa maana nakwambia nina mgombea ambaye tayari ameshashinda, nina mgombea ambaye anauzika, lakini nina mgombea ambaye yeye kila siku anahubiri amani. Wao ubaguzi tu, si kwenu, Mwinyi kazaliwa Mkuranga, sijui Mwinyi hivi.